Je, mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku DC wa Insta pamoja na Nandy Nandela.
DC. Sawa sawa.
Mwijaku ana mambo, yaani Mwijaku yeye bana, yaani akikutana na mtu yoyote akifungua tu mdomo lazima aongee maneno ambayo lazima kuichafua Wasafi.
Jamaa kwanza yani akianza kuongea hapo kuna wasiwasi, ataongea alikuwa ataongea vizuri kweli.
Yaani umeona Nandy alivyokuwa amejikaza.
Yaani ni mtu alikuwa ametulia tu, sema hapa sasa kuongea vitu vingine vya ajabu. Yaani mtu hana break, yani anaongea mambo mengi, yani sema ndio maana kina Fred Mjabia akipewa akichukua mic Mwijaku kuongea, sema tayari hapa kimeumana hapa. Anaanza kuanza kuhisi hapa kuna hatari ya kuanza kuongewa mimi tena hapa nini. Yaani ni bora hata kina Juma Lokole sijui kina Aristote, lakini huyu Mwijaku yaga na ni mtu ambaye anaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu tu nini. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana, hakuna takataka yote kufikia mbele yako. Nini? Mwijaku ndo yuko hivyo. Yupo na Nandy. Nandy alikuwa ameenda leo nahisi kwenye kipindi cha leo tena. Kwa alikuwa yupo na DC kama DC, wakaanza kuyajenga.
Kaanza kuyajenga bwana baada ya kumaliza kufanya interview.
Okay.
Sasa kabla ya yote tumsikilize hapa Mwijaku bwana akizungumza. Unaona amezungumzia kwanza kuhusiana na issue nzima ya Nandy kuwa na mimba kama ambavyo watu wanadai kwamba bwana Nandy ana mimba.
Okay.
Mwijaku bwana anasema alikuwa yani anaongea yuko naye Nandy. Anasema mimi Nandy nimemshika, bado anazidi kushikashika tumbo.
Sawa.
Anasema nimemshika mwenyewe, hana mimba.
Mimba hana. Binafsi unafeli wapi? Anamuuliza
Mimi niliona mashavu nikazania mashavu haya ni mimba.
ni kweli mimba
Kumbe mtoto ananipa. Biashara zake zinaenda vizuri.
nenda vizuri. Hana mimba.
Hana mimba.
Sawa.
Lakini vile vile akagusia kwamba Nandy ndo msingi wa wadada wote kufanya mziki Tanzania.
Tanzania.
Tunaona sasa hivi wasanii wengi sasa hivi wameanza kuimba. Maana yake anamuinga Zuchu.
Giga kina Zuchu. Kwamba watoto wa kike asivi wanaimba. Wakati Nandy anaingia kwenye game anakuta kuna madada wanaimba kitambo sana. Kina Ruby alikuwa anaimba, alikuwa hawa tu wa juzi tu, wachana kina mama hao wakubwa ambao wameimba kitambo sana.
Sasa kina Khadija Kopa wasemeje? Kina Vanessa Mdee.
Na kina Vanessa walikuwepo madada wengi. Mawasama hivi
Kina nanili Maua Sama amekuja na Nandy. Na tutata Maua Sama sijui Nandy alikuwepo, Maua Sama ndo akafuata.
okay.
Nanili nani Raisi. Kina hii.
Hao kitambo sana, wao wenyewe walikuwepo hao. Yaani kuna wale wa Kongo kina Jida wanani wa kitambo sana. Walikuwepo wengi hapo, kina Lecho Kizunguzungu, walikuwepo wengi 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 wengi. Kwa hiyo Nandy amekuja, ame inspired na wasanii ambao waliotangulia. Ndio maana pia ataingia kwenye game, anaanza kuimba style ya Ruby. Na watu wakasema kwamba hey, kama ka Ruby si nini. Sio kwa alikuwa ni manyimbo, alikuwa anaimba cover za nyimbo za Ruby. Kwa hiyo watu wakasema kwamba hey, jamani, mwisho wa siku Ruby akawa amepotea, akasimama Nandy. Alafu Mwijaku anasema kwamba wewe ndio umewafanya watoto wa kike wengi wame be inspired wanaanza kuimba. Labda wasanii waliokuja juzi kina kwa Zuchu naye pia Zuchu kaanza kuimba kitambo sana, wanashindana na Nandy kwenye shindano la Techno, si Techno si Airtel, yeye alikuwa wapi huko, si nchi gani huko, si Nigeria, wanaimba wanashindana mpaka anaenda kushinda Nandy.
Wako na Nandy. Yaani Nandy na Zuchu wametoka pamoja.
Zuchu anapigwa chini, maana wameanza game pamoja. Kwa hiyo amwache tu
Tumsikilize hapo Mwijaku akizungumza.
Ya kwangu. Nandy, I'm so proud of you. I'm so proud of you, Nandy. Kwanza kutekeleza ahadi uliyoiweka, ni wachache wanaotekeleza ahadi hapo wanazifanya. Nimefurahi sana kuona umefanya hivyo, lakini mimi nakuombea katika biashara zako uendelee kushaini katika mziki wako. Tunajua unawabeba watu wa kike wengi nchini, unawaconvince. Tunaona sasa hivi tuna watoto wa kike wengi wanaimba, ni kwa sababu wewe umeonyesha jitihada kwa inawezekana kwa mtoto wa kike. Tusingekuwa na wasanii wa kike bila wewe kuonyesha njia. Umeweza kutuonyesha njia kwa unaweza usubutu na ukaweza. Na jambo zuri zaidi, Nandy si mjamzito. Watu mnaosema Nandy mjamzito, hapana. Nimemgusa kwa mkono wangu mimi, hana ujauzito. Billnass ndugu yangu, unakwama wapi? Watu uliona mashavu watakahisi tayari, lakini kumbe mashavu ni kwa sababu ananenepa, biashara zinakwenda vizuri. Hongera Nandy. Unajisikiaje mimi kuchukua na kuomba nafasi ya uspika?
Ni uthubutu, uthubutu mzuri.
Udhubutu eh? Nashukuru, nikumbatie.
Je, unamuona kwenye kushinda?
Nikumbatie Nandy. Ananyola lolote linaweza.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, unaweza ukacheka kweli kweli. Na hapo Nandy alikuwa anaogopa.
Mwijaku
Unajua jamaa hili linaweza likavuruga mambo.
anamuuliza unazungumzaje swala la mimi
Kuwa mbunge, fomu ya uspika wa bunge.
kuchukua na ya uspika? Lazima kidogo liongee ligusie kwamba yeye akamwambia ni usubutu. Yaani anaogopa Nandy.
Mkumbatie, mkumbatie.
Kumbatie. Ni usubutu. Wanamuuliza unamuona wapi atashinda?
Kwa hata watangazaji wenzake wanamjua Mwijaku hapa, ndugu yangu,
Mapale. Ubaba.
milioni tungeipiga hata bia hapa nini tukachafua meza.
Wache kajenge mabarabara.
Acha yani, acha basi, acha tukakuze chama. Chama kiendelee kunawili, kustawi. Lakini wanakwambia hatukuoni mbali wewe Mwijaku kwenye hiki kinyang'anyiro.
Sasa unajua uspika ni uheshimiwa fulani mkubwa.
Yeah.
Sasa unavyoenda kuanza kuuliza watu mtaani hivi eti unanionaje?
Kuhusiana mimi kuja nafaa kuchukua fomu.
Unaongeleaje swala la mimi kwenda kuchukua fomu?
La mimi kuchukua fomu kwa maana yake unajua yani Mwijaku huyu ndo ametoboa kweli, amefanikiwa, mchongo yote imekuwa fresh. Mwijaku utakuwa ni hatari sana.
Jamaa kamilioni kake hata mimi nimeanza kukuona kweli kama nilikuwa nakubishia ila kwa hii kauli aliyomuuliza Nandy. Eti unasemaje kuhusiana na mimi kwenda kuchukua fomu ya ubunge?
Hiyo milioni bwange utafuta namna yote, akafanya party pale nyumbani kwake, akanunua mbuzi wawili, akapika wale wa kutosha, akachoma nyama, akala nini, maisha akawa ni burudani. Akasema yes, nilienjoy milioni nzima ile.
Hiyo ni kweli.
Watu wengi maneno ya watu wajuaga ni mabaya, wameshasema sawa, umethubutu, umeonyesha nia, lakini mwamba hautatoboa. Hiyo milioni moja. Kaima sana sema kwamba hiyo milioni moja ndugu yangu, singe nikopesha 500,000, nina shida kabisa, mdogo wangu anataka aende shule, lakini wewe ndo umeenda kuipeleka kwenye fomu. Huwezi jua Mungu atasaidia akatikisha vyema akapita, sitakuwaje? Amkeni, amkeni.
Atakimbia, atakimbia.
Spika wa bunge anapiga kelele, amkeni, amkeni, amkeni. Mlikuwa mnamsema sasa ameenda kukalia kiti, amke.
Uchafuni ujipange.
Mtanyoka pumbavu nyinyi. Mwijaku ashindwi, Mwijaku ashindwi kufanya hayo yote hayo. Amkeni, amkeni, amkeni. Hatari sana. Lakini la heri bana, Mwenyezi Mungu ndo anayejua kesho yako. Huenda unaweza kufanikiwa na ukashinda kweli.
Ya, na kama ambavyo yeye na mwenyewe anasemaga kwamba bwana wenye talanta wanazidiwa na watu wenye juhudi.
Yeah. Kwa juhudi zako ukiziweka juhudi kweli ukaonyesha yule mwenye kipaji unamzidi, unazidia, anazidia, anaonekana ni wa kawaida. Ni ushauri pia ambao shapewa Hamisa Mobetto kwamba siku zote juhudi hushinda kipaji. Aliambiwa na Harmonize, jitahidi wewe, hata kama anakucheka wewe pambana tu. Siku zote ukiweka nguvu kwenye kitu chochote unaweza kumshinda yule ambaye anajiona yeye anajua kuimba, wale wakina wanalialia.
Sasa BSS alisema Harmonize hajui kuimba. Sasa mbona sasa hivi tunakuwa tunasema ila Harmonize ni kichwa anajua.
Ya, kwa kipindi kile sio hata Masaji anasema kwamba yule ambaye tulimkataa sisi sio huyu ambaye alitengenezwa baada ya kwenda kule. Yaani yule ambaye tulimkataa sio huyu. Yaani sasa hivi Harmonize alikuwa anaimba na yule malaika tofauti kabisa na yule aliimba ayola ayo ayola mama, kwa sababu kule alikaa tena akatengeneza kwamba hamna, ndio kuimba hivi fanye hiki na hiki.
Kwa maana kaka Diamond anajua kuimba sana nini?
Pale si unakuwa kuna watu wengi.
Si ndio kalimtengeneza?
Kuna watu wengi pia pale, yani sio kuna maproducer, kuna kina Liza au unakuta ndo wataalamu. Hapo mrudishe hivi, fanye hiki, nini? Yani ama maproducer unakuta ndo wataalamu zaidi. Unakuta hapo unapoimba hivyo, hebu ivute hivi ndio ina sound vizuri.
Kwa sababu kutokana na watu wanasema kwamba Diamond ni janja janja tu na yeye. Sasa ina
Diamond pia anaimba naye, anaimba, Diamond sio kinyonge jamaa, anaimba jamaa mshikaji anachitisa.
watu wanasema ni janja janja tu.
Anasema tu yeye ana akili nyingi, yani ujanja mwingi sana kwenye kazi. Anasema hapa lazima nifike huku, lazima nitoboe mwaka huu. Anakuwa anakimbiza kwa njia hiyo wale wengine ambao hamwezi kazi. Anawakimbiza taratibu, mtakubali.
Haya bwana. Bwana, sisi tusio uongeaji sana na kukuchosha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.